Bana, mambo vipi? Kupitia Hood TV ambayo inapatikana YouTube channel, unaweza kusubscribe uweze kupata matokeo mazuri ambayo ya Simba kwenye kona, the exclusive corner ya sports ambayo ipo kwenye Hood TV. Nipo na wanangu kupitia tawi la Ilala Sharifu Shamba, wanazungumzia vipi mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports Club na Azam FC. Nipo naye mshikaji wangu hapa mkono wa kushoto, anasemaje?
Wazee wa tano bila.
Wazee wa tano bila.
Leo washabiki wakae na kujua kabisa watu wanaondoka na furaha.
Sema nini, hujajitambulisha jina lako mzee?
Mzee, mimi naitwa Mr. Beka Boy. Beka Title.
Anaita Beka Title Beka Boy kupitia Ilala Sharifu Shamba, anasema kwamba mtoto wa Msimbazi.
Mtoto Msimbazi.
Hivi unaweza kuzungumzia mchezo wa leo, yani tetesi kidogo ambavyo mmejipanga nyie,
Sisi kwa kweli tuko vizuri.
au sio?
Sisi tuko vizuri na siku zote mnyama atabaki kuwa mnyama.
Mnyama atabaki kuwa mnyama. Kwa hiyo tunachoangalia kwamba mchezo uliopita wa Singida United na Simba Sports Club mliweza kutoka na matokeo. Je, bado mna yale matumaini kwamba Azam mtafanya mtapata matokeo mazuri kama mliowapata Singida United,
Hatuna shaka juu ya hilo. Sisi kazi yetu kutembeza kichapo tu.
au sio?
Na inawezekana leo 5-0.
Sema unaahidi nini sasa kwa mfano matokeo yakija tofauti na unayofikiria wewe,
Mpira dakika 90, lakini uhakika kwamba tunashinda.
au sio? Haina noma. We keep in watching. Hii ni Hood TV. Nipo na mshikaji wangu ambaye ni mzee wangu, atajitambulisha jina mwenyewe, lakini naona amepiga scarf fulani hivi, naye ni mwana Simba. Mzee karibu.
Asante sana.
Okay. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Jamali Salu,
Anaitwa Jamali Salum kutokea Ilala Sharifu Shamba.
Ilala Sharif Shamba.
Tupo kwenye tawi lake kabisa hapa. Wewe ndio mhusika wa tawi lenyewe mzee?
Sana ndo hapa wote tumemaliza.
Vipi, umejipanga vipi na mechi ya leo?
Tumejipanga vizuri tu, lazima mnyama amalize mtu tu.
Watu wanakuangalia kwenye Hood TV sasa hivi, unawaahidi nini mashabiki wa Simba?
Nawaahidi sasa hivi washabiki wote tuwe pamoja, wanachama wote, viongozi wote tushikamane kama vile mwanzo, na mambo yaendelee kama kawaida, na wote wazee, baraka zote ziwe kama kawaida, mambo yawe mazuri tu, kwa sababu sasa hivi tuwe tuna mshikamano uwe mmoja tu kama hivyo, kila anaingia yote apate kipigo.
Naam, tuliangalia mechi ya Singida iliyopita na Simba Sport. Mlikuwa na defense wazuri na washambuliaji wazuri, lakini kwa mechi iliyopita tuliona Okwi aliumia. Je, itakuwa ni pengo kubwa sana kwenu au
Pengo halitokuwa kubwa kwa sababu sasa hivi yeyote atakayeingia pale atafunga goli, kwa sababu wachezaji sasa hivi wote wameshafunguka, hawana tatizo.
ni kweli kuna tetesi zinasema kwamba Mo ananunua magoli, kwamba kila mchezaji au ile nanili tatu bora kwamba pasi ilipoanzia mpaka mfungaji atalipwa hela?
Hakuna yani mo kununua goli, kununua pasi au kufanyaje?
Yaani kununua kwamba mfungaji anayefunga goli lolote ile analinunua. Ni kweli wewe usemi upo?
Anawapa yani wachezaji motisha. Hiyo sawa.
Anawapa motisha.
Yani motisha wawe na hali. Ndio maana unaona sasa hivi wachezaji wanajituma sana.
Kwa kumalizia malizia mzee wangu, unatuambia nini? Matokeo yatafanana na ya Singida United mlivyowachapa ama Azam
Akikaa vibaya tunapiga kama vile, akikaa vizuri basi, kwa sababu Azam ni ndugu yetu sisi sana, kwa sababu Azam mwenyewe Simba piu, na vile vile mfadhili alikuwa Simba, ila isipokuwa kwa sababu wale wachezaji wanakuwa kidogo tofauti, watu wanagombania nafasi pale.
ni ndugu yenu? Kwa ni kama mtu
Kwa hiyo hiyo kwenye nafasi sasa hivi hatutaki masiara, lazima tuachie nafasi yetu.
Okay. Kwa mwisho siku wa Tanzania ambao wanaenda kushuhudia mechi saa 10 leo jioni jijini Dar es Salaam. Mwisho siku unaambia nini cha mwisho mwisho, yani tukiwa tunaelekea kumaliza kipindi?
Cha mwisho mwisho sasa hivi sisi hapa kanyaga twende, yeyote anayekuja sogea mbele yetu tunapiga, afu tunahesabu mahesabu mbele huko.
Ulisema jina lako nani mzee?
Mimi naitwa Jamali
Okay, tukiwa na mzee Jamari hapa kutoka tawi la Ilala Sharifu Shamba.
Ilala Shamba.
We keep it moving Hood TV kwenye Sports Corner.